Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nina taarifa nyingine ambayo unatakiwa kuifahamu kuhusiana na Tundu Antipas Lissu. Huyu alikuwa ni mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya kukosa sifa ya kuendelea kuwa mbunge, na hivyo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kutangazia umma kwamba Lissu hatakiwi kuendelea tena kuwa mbunge kwa sababu mbili. Moja ni utoro bungeni na ya pili ni kutokuwasilisha taarifa ya mali na madeni kwa mujibu wa sheria za watumishi wa umma. Sasa kuna kesi ambayo inaendelea mahakamani kumuhusu Tundu Lissu, na hapa ndipo ambapo kesi imefikia. Kesi ya uchochezi inayomkabili aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu na wenzake watatu, ikiwamo kusikiliza kutokana na mwanasheria mkuu huyo wa Chadema kuwa nje ya nchi kwa matibabu. Mbali na Lissu, washtakiwa wengine ni mhariri wa gazeti la Mawio Samson Mkina, Jabiri Idrisa na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismaili Mabeho wanaokabiliwa na kesi ya uchochezi. Kesi hiyo kila inapotajwa mahakamani inaahirishwa kutokana na Lissu kutokuwapo nchini. Lissu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, wakili wa serikali Silvia Mitando amedai mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kusikilizwa na mshtakiwa bado hajarudi nchini, hivyo anaiomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine. Baada ya maelezo hayo, hakimu Simba ameahirisha shauri hilo hadi Septemba 23 mwaka huu itakapotajwa kwa ajili ya kusikilizwa. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka matano likiwamo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Inadaiwa kuwa Januari 12 hadi 14, 2016 jijini Dar es Salaam, washtakiwa Jabiri, Mkina na Lissu waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zenye kichwa cha habari machafuko yaja Zanzibar. Katika shtaka la pili, wadaiwa kuwa Januari 14, 2016 walichapisha habari hizi ili kuleta chuki kwa wananchi wa Zanzibar. Mshtakiwa Mebobu anadaiwa kuwa Januari 13, 2016 katika jengo la Jamana lililoko manispaa Ilala alichapisha gazeti la Mawio lililokuwa na taarifa za uchochezi. Inadaiwa kuwa mshtakiwa huyo pia alichapisha gazeti hilo bila ya kuwasilisha hati ya sheria ya kiapo kwa msajili wa magazeti. Itakumbukwa kuwa kwa taarifa zilizopo ni kwamba Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ametangaza kurejea nchini tarehe 7 ya mwezi wa 9, yani tarehe 7 Septemba mwaka huu, ikiwa itakuwa inatimia miaka miwili net tangu aliposhambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2017. Kwa hivyo amesema kwamba itakapofika miaka miwili tu tangu aliposhambuliwa atatua nchini, na atakapotua ataendelea kupigania ubunge wake ambao amekosa sifa ya kuendelea kuwa nao na mambo mengine ya kisiasa ambayo amekuwa akijinadi kwamba ataendelea kupambana nayo. Sawa bwana, amekuwa akitajwa pia katika tetesi za hapa na pale za kuwania urais, lakini chama chake kimekuwa kikitoa ufafanuzi kuhusiana na masuala hayo na kusema yoyote mwenye sifa ya kugombea urais atapewa nafasi kwa mujibu wa taratibu za kichama. Kwa hivyo Lissu pamoja na kesi hii ambayo nimekuhabarisha hapo, ana kesi nyingine ambayo yeye bwana ameamua kumpeleka spika bunge Job Ndugai pale mahakamani kwa lengo la kutetea kiti chake cha ubunge, na mara mwisho ilikuwa ni kwamba alikuwa anaweka pingamizi ili mbunge wa pale Singida Mashariki wa Chama cha Mapinduzi CCM Mtaturu yule asiapishwe. Na itakumbukwa kwamba bunge linatarajia kuanza mapema kabisa kwa ratiba ambazo zipo ni tarehe 3 Septemba. Sasa hivi kamati za bunge zinaendelea. Kwa hivyo bunge litakapoanza hiyo Septemba 3, nadhani Mtaturu ataapishwa kama mahakama haitatoa maamuzi mapema au mahakama haitasema chochote. Wakati bunge likianza ataapishwa, alafu Lissu atakuwa anatua siku 4 baadaye, kwa maana tarehe 7 ya mwezi Septemba, wakati bunge linaanza tarehe 3. Kwa hivyo ni taarifa hiyo ambayo unatakiwa pia uichukue kutoka humo kwa Tundu Lissu. Wakati Lissu anayasema hayo na kesi yake na mambo mengine, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali yeye anasema atafanya ziara katika Majimbo manne ya upinzani mkoani Dar es Salaam, akiwataka wajiandae kuwa wanakwenda kufunga mitambo, yani kwamba CCM inakwenda kufunga mitambo katika majimbo ya upinzani. Majimbo hayo na wabunge wake ni pamoja na Kawe, jimbo la Kawe linaloshikiliwa na Halima Mdee wa Chadema, Ubungo linaloshikiliwa na Saidi Kubenea wa Chadema na Kibamba linaloshikiliwa na John Mnyika wa Chadema vile vile. Dkt. Bashiru ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na vijana wa timu ya mpira wa miguu wa umoja wa vijana wa chama hicho UVCCM wilayani Temeke, ambao ni mabingwa wa michuano ya Sport Extra Ndondo Cup. Nilitamani kukaa nanyi kwa muda mrefu, lakini kutokana na majukumu yangu ya kikazi sintoweza. Nina mambo manne ya kuzungumza nanyi. Mambo haya nitayazungumza pia kwenye ziara zangu za majimbo ya Kawe, Kibamba na Ubungo. Nataka nifunge mitambo ya kushambuliwa wapinzani wetu, amesema Dkt. Bashiru. Kikao hicho kilichofanyika katika ofisi ndogo za CCM Lumumba, Dar es Salaam, na katika ujumbe wake kwa vijana hao, Dkt. Bashiru amewataka kuwa wazalendo, kulinda rasilimali, kuchagua viongozi bora wenye uadilifu na wasikubali kutumika kwenye michezo. Bwana, ichukue hiyo taarifa alafu dondosha maoni yako kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Hakuna jambo ambalo tunaweza tukafikiri kwamba we are missing somewhere, kwa sababu ndani ya Chadema tuna kila aina ya watu. Yaani substitute ya Lowassa ni maelfu ya wanachadema. Anapoondoka yeye anaiacha Chadema kwa sababu we are sure kwamba Chadema ina kila aina ya watu wenye kariba ya Lowassa. Kwa sio kwamba Lowassa wakati anakuja hatukuwa na watu kama Lowassa, walikuwepo. Lakini tunajua kwamba kila wakati, kila nyakati zina aina yake ya siasa na aina ya watu ambao wanafanya siasa. Wakati ule tulimhitaji sana Lowassa. Sidhani kama Chadema wakati huu tutamhitaji sana Lowassa. Sidhani. Si wakati ambao tunaweza kuamini kwamba tungemhitaji kuliko wakati mwingine. Kwa hiyo alikuwepo na wakati wake umeshakwisha, na yeye mwenyewe kwa sababu ni mtu mzima amepima, ameona kwamba mbona hamumuulizi kwa nini hasemi kwa nini ameondoka Chadema? Mbona tu anasema yeye amerudi nyumbani, amerudi nyumbani, amerudi nyumbani, amerudi nyumbani. Na sisi tunaamini kama yeye anasema amerudi nyumbani, basi tunamtakia heri huko nyumbani alikokwenda.
Mheshimiwa Sosopi, kwa nini unasema kwamba hamtaathirika wakati historia inaonyesha kwamba katika uchaguzi hizi mtu aliyepata kura nyingi nadhani ilikuwa ni Dr. Wilbrod Slaa wakati anagombea na Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, kura kama milioni 2 hivi nadhani. Lowassa kuja Chadema, historia ikaandikwa Tanzania kutoka kura milioni 2 za mpinzani mpaka kura milioni 6 dhidi ya kura milioni 8 na pointi za rais aliyetangulia, kura karibu 2,000 tu hivi kuna interval hapo. Alafu yule mtu aliyepata hizo kura zote karudi kule kwenye kura milioni 8. Alafu unaniambia kwamba Chadema hajaathirika.
Historia ya chama hiki nataka nikukumbushe na watazamaji wako. Mfumo wa vyama vingi ulipokuwa unaanza katika nchi hii mwaka 95. Sawa? Hatukuweka mgombea urais Chadema.
2000?
2095.
95.
1995. 1995 kwa mara ya kwanza mfumo unaanza, hatukuweka mgombea wa urais. Lakini Chadema ilipata wabunge watatu. Imagine. Tulipata wabunge ngapi? Watatu. Tukamuunga mkono Mrema. Na tukapata madiwani 42. Mwaka 2000 hatukuweka mgombea. Tukamuunga mkono mgombea wa CUF Lipumba Profesa. Tukapata wabunge watano, madiwani 75. Mwaka 2005 kwa mara ya kwanza Chadema tunaweka mgombea urais Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wetu wa chama taifa. Kwa mara ya kwanza tunaweka mgombea urais. Na ni kwa mara ya kwanza tuligeuza siasa ya nchi hii kihistoria. Tukifanya siasa ya kisiasa, siasa ya kisayansi. Siasa ambayo Freeman Mbowe alibadilisha mwelekeo wa siasa za nchi hii, picha yake na namna ambavyo zilikuwa zikifanywa. Kwa mara ya kwanza tunatumia helicopter for the first time katika historia ya nchi hii. Chadema ndio sisi tulianza kwa kutumia helicopter.
Na kutambulisha vazi letu rasmi la combat mwaka 95, mwaka 2005. Mgombea alikuwa mwenyekiti wetu wa chama taifa.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.